Tutaji tuishi kama watu tunaovumiliana, kwamba sasa inabidi tu mvumilie, maana sasa nitamkwaza huyu mtu. Lakini kumbe kuna vitu huvipendi. Kumbe mtu akisema inakuwa vizuri zaidi ukaelewa. Sasa, kuliko nimkwaze, afadhali iwe nisiseme, kuliko kwa hiyo kunakuwa na hali ya kuogopa. Kumbe angekuambia tu, bwana, hii namna hii unavyopika hii, ila naangalia utakavyokuwa naye mkali, naona afadhali nisiseme. Kumbe angeweza tu akakwambia, mimi naona kama unazidisha chumvi, au mimi naona chakula unachelewesha sana mara kwa mara. Hasemi, anaona sija nikakukwaza, anakimbia kale mgahawani. Anapokimbia kula mgahawani kule, kuna watu wanaanza kumkaribisha karibisha vizuri kuliko wewe, wanamnyenyekea zaidi kuliko wewe, ingawa ni cha kununua, lakini wanamnyenyekea kuliko. Unashangaa amehamia kule. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, yaani natoka kazini nakuja na pikipiki yangu nyumbani, mke hata hajapika wala asioni ana dalili za kufanya haraka na ni mchana, nageuza na pikipiki yangu naenda hotelini kula. Sasa unakuta kule sasa napokelewa vizuri kuliko kule ni wapi? Nyumbani. Sema yani mchungaji, tuko kwenye mitihani ingawa tumeokoka. Lakini ni mitihani. Kwa hiyo unaweza ukamtia mtu majaribuni. Ndio maana nasema usitutie majaribuni. Yaani unaweza pamoja na kuokoka basi usitutie majaribuni. Yaani lazima uombe kwamba usitiwe kwenye majaribu. Uwe kwenye mazingira salama, sio mazingira ambayo sio salama.